Tutatumia dakika 10 tu za nguvu kuzungumza pamoja na mtumishi wa Mungu, si mwingine anaitwa Claudy Mwokovu. Makofi kwake tafadhali. Ladies and gentlemen, hapa ndani tuko naye Claudy Mwokovu kwa mara ya kwanza, na sauti yake utaisikia sana kwa dakika 10 hizi. Bwana Yesu asifiwe Claudy.
Amina.
Unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
Najisikia furaha sana kuwa ndani ya Shammah FM.
Wewe kama mmoja wa wadau wa Shammah FM Radio umekuwa ukitufuatilia kwa muda gani mpaka sasa?
Mi kiujumla tangu ianze hii redio ni kama nilikuwa namba moja kabisa kuanza kuifuatilia Shammah FM.
Jamani, tuangalie vitu gani vinakufurahisha, vitu gani vimekujenga na vimekuza imani yako.
Moja kabisa ambacho kimenijenga sana kupitia Shammah FM ni pamoja na vile ambavyo nikiwa naendelea kusikiliza vipindi, hasa kipindi kama hiki, nilikuwa najengeka sana kiimani, na pia nikianza kumfuatilia mtumishi wa Bwana akiwa anahubiri pamoja na maombi, huwa nilikuwa nabarikiwa sana tena sana, nabarikiwa sana.
Jamani. Ndiyo.
Na pia nakuwa na furaha sana kwa sababu najua kwamba hapa ukombozi ndo umeingia ndani ya Igurusi.
Amen. Amina.
Najua tu kwamba ukombozi umeingia, watu wa Igurusi wote kupitia kituo hiki Shammah FM watabarikiwa kama hata mimi ninavyobarikiwa.
Nini kimebadilika kwenye maisha yako tangu umeanza kusikiliza Shammah FM Radio?
Kilichobadilika ni vile tu kwamba ile huduma nikiwa nasikiliza, au hasa nikiwa nasikiliza yale mahubiri ya mtumishi, yani imani inazidi kuongezeka ndani yangu kwamba kuna vitu ambavyo vinaongezeka ndani ya huduma na ndani, kwa hata waimbaji wanalijua hilo kwamba nikiwa nasikiliza mahubiri huwa kitu fulani ambacho ameongea mchungaji fulani, kumbe hiki hapa kitu kina maana.
Yeah.
Kwa na hii nyimbo nikiweka hivi, nikichukua hata yale maneno ya mtumishi wa Mungu nikiweka hapa, yanazidi.
Ndio.
Kwa vitu ambavyo na nimefurahi sana ni kwamba nimechukua baadhi ya maneno ambayo mtumishi wa Bwana alikuwa anaendelea kuhubiri hapa,
Ndio.
nazidi kuyaweka kwenye huduma yangu.
Amina. Kitu usichokijua msikilizaji wa Shammah FM Radio 90.9 ndio masafa yetu, na wewe ambao unatusikiliza na kututazama kupitia online ya kwetu ikiwemo YouTube channel ya kwetu, ni kwamba Claudy Mwokovu ni mwimbaji pia, sio tu kwamba ni mdau wa Shammah FM Radio.
Ndio. Ndio.
Tukiachana na hivyo, ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji, na kwa mara ya kwanza tutakwenda kuisikiliza sauti yake ama kusikia sauti yake hapa.
Ndio. Ndio.
Tuimbie kidogo basi.
Amina.
Karibu.
Mapito, mapito, mapito ni mengi sana duniani. Mapito, mapito, mapito ni mengi sana duniani. Ninapitia mapito mengi, he Mungu wangu Baba nisaidie. Ninapitia mimi mapito mengi, he Mungu wangu Baba nisaidie. Shida mikosi Baba vimenisonga kwenye maisha yangu, e Mungu wangu. Ndiyo.
Nitakuja nifanye collab na wewe siku moja.
Nitafurahi sana, nitafurahi.
Ete, ngoja na mimi nijipike, nijifue, sauti ikae.
Na sauti yako nzuri.
Amina kabisa.
Ndiyo.
Ni lini umeweza kuanza kuimba na umegundua una kipaji cha kuimba?
Nikiwa kama na miaka 17 hivi chini hapo, nilikuwa napenda sana kuimba. Na pia vile vile mama yangu alikuwa anapendelea sana kuimba, alikuwa anaimba sana.
Ndio.
Kwa hivyo hivyo siku moja tukikaa naye akawa ananifundisha, tunafundishana pale nyumbani. Kwa hadi saizi, kwa toka kipindi hicho ndo niligundua kwamba naweza kuimba.
Nini kinakupatia hamasa ya kuendelea kuimba?
Kitu ambacho haswa kinanipatia hamasa, huwa nikiimba hata hii nyimbo, vijana wenzangu wakiisikiliza, nashukuru Mungu anakuwa wanazipenda na pia wengine wamebadilika kupitia mimi.
Kupitia wewe.
Ndio.
Kitu gani kinakufurahisha sana ukiwa unasikiliza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Lucas Kulwa?
Kitu ambacho kinanifurahisha moja, akiwa hapa ndani akiwa anahubiri, ni kati ya watumishi ambao yani anahubiri vizuri neno la Mungu, analichambua vizuri. Yani nafanya yani kama mtu haelewi basi huyo ni yeye tu.
Ndio.
Lakini nafanya yani lazima nielewe tu. Kwa Hicho ndio kitu ambacho kinanivutia sana kumsikiliza. Yani nazidi kuelewa sana. Yani akihubiri sana, akifundisha yale mambo ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yani anaeleweka vizuri sana.
Ukipata nafasi ya kumuona sasa hivi utamwambia nini?
Yani nikipata na
Nafasi mara pap huya hapo, utamwambia nini?
yani nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Yani cha kumwambia nitasema ni kumshukuru tu, kusema baba nashukuru sana kwa sababu unazidi kunitoa hapa unanipeleka hapa. Kwa nitamshukuru sana.
Mpaka sasa hivi una idadi ya nyimbo ngapi?
Sasa hizi nina idadi ya nyimbo mbili.
Nyimbo mbili. Kwa umeanza kuimba mwaka gani?
Nyimbo. Nimeanza kuimba kwenye 2022. Ndio. Ila kuna nyimbo moja nikaitunga lakini nikaona hii nyimbo ngoja tu nishare na mwenzangu.
Ndio.
Kwa kwenye utungaji naweza nikasema ni tatu.
Ni tatu.
Ila ambazo niliingia mimi mwenyewe studioni zipo mbili, ambazo niliingia na mwenzangu zipo tatu jumla.
Zipo tatu. Na natamani uelezee jinsi ulivyofurahi kumuona. Jamani, msikilizaji wa 90.9, Claudy Mwokovu amepata nafasi ya kumuona, kukutana kwa mara ya kwanza na mtumishi wa Mungu Lucas Kulu ambaye kila wakati amekuwa akitufundisha neno la Mungu kwenye kipindi cha The Great Night na amekuwa ni baraka kwa watu. Leo Claudy amepata nafasi ya kumuona na kumshika mkono na kuonyesha furaha yake.
Ndio,
Unaweza ukatuambia umefurahi kiasi gani?
nimefurahi sana kumuona mtumishi wa Bwana kwa sababu unapokuwa unasikiliza tu afu mtu umfahamu, afu unakuja kumfahamu, kwa nimejawa na furaha sana, nimefurahi sana tena sana tena sana.
Unaanza. Jamani, ubarikiwe.
Nimefurahi sana.
Sawa, tunamaliza mwaka, tunafunga mwaka 2024, ni mwezi wa 12 huu.
Ndio.
Je, watu ambao wanakusikiliza sasa hivi, ambao wanapenda kazi zako, wategemee nini kutoka kwako?
Ndio. Ndio. Mi wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, na pia vile vile naomba sana maombi kwao, kwa watumishi ambao wananisikiliza kwa saizi. Naomba sana maombi. Kwa wategemee vitu vizuri mwaka huu, mwaka ujao, vitu vitakuwa vizuri zaidi.